Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Leo tutajifunza siri ya kupanga dokumenti zako kwa ufanisi ukitumia page group kwenye Microsoft Word. Fikiria unaunda kitabu au ripoti yenye sura kadhaa. Bila mpangilio sahihi, itakuwa kama nyumba bila ya vyumba vilivyotenganishwa, yani vurugu tupu. Jiko, kitanda, vyote vitakaa sehemu moja. Sasa tunatumia kipengele cha page ili kuipamba dokumenti yetu katika muundo mzuri kabisa. Na wacha tuanze na cover page. Cover page ni kama mlango wa nyumba yako, ndicho kitu cha kwanza wageni wanachokiona unapowakaribisha nyumbani. Kwa hiyo sasa upambe mlango wako vizuri. Tuende zetu kwenye dokumenti yetu hii hapa. Kama document hii inahitaji kuingiza cover page, na kwenda kwenye Insert tab, halafu na kwenda kubonyeza kwenye cover page ya Microsoft Word yangu. Unakuta template nyingi ambazo zipo. Sisi tunachukua cover page moja hii hapa kama ni sample ambayo tutahitaji kuiedit hapo. Okay, ngoja tuiedit kwanza. Okay, kuna sehemu ya document title. Hapa utaweka jina la document yako. Yani document yako inabebwa na nini? Kwa mimi ni ripoti ya mwaka 2025. Na kuja sehemu ya subtitle. Hapa unaielezea hii document yako wewe ambayo uko nayo. Inahusisha nini? Unaelezea kiufupi hivi, inaelezea nini? Kwa hiyo ndio hapo nimeandika maendeleo ya idara, maendeleo ya shirika katika idara mbali mbali. Okay, unakuja sehemu hii hapa ni ya picha. Leo hatufundishani kuweka picha, kwa hiyo naiweka tu picha yangu kama ilivyo hapo, hatufundishani leo. Okay, tunakwenda sehemu ya tarehe, kwa hiyo naingiza tarehe yangu. Unakwenda sehemu ya jina la kampuni tayari hapo. Kwa mimi naandika jina la shirika langu hapo, naandika hilo jina la shirika. Hili shirika hakuna, usije ukaenda kusearch huko, halipo, just nimelitunga tu nikaweka hapo, alimradi tuelewane katika huo mfano hii cover page itaonekana vipi. Alafu mwisho tutamalizia na nini? Tutamalizia na address. Kwa hiyo address nilicopy huku, kwa hiyo ngoja nikaichukue address yangu. Kwa hiyo nachukua address yangu hii na icopy vizuri ili uone hapa. Na icopy, nikisha icopy na acha nikaipaste kule sasa. Kwa hiyo nirudi kwa ajili ya kuja kuipaste eneo hili hapa. Kwa hiyo hapa naipaste. Tayari nimeipaste, lakini ina maandishi tofauti na nyenziwe. Ngoja tuirekebishe maandishi pia, tuyaweke maandishi yaonekane vizuri, yaonekane kama wenziwe. Okay, tutume hii hapa. Hii hapa itakuwa iko good. Kwa hiyo hebu tukuoneshe hii cover page namna inavyoonekana. Itaonekana vipi? Tumeshamaliza, tuioneshe sasa inaonekana vipi. Kwa hiyo hivi ndio itakavyokuja onekana hiyo cover page yako, itakuwa inaonekana katika mfumo kama huu. Hebu tuende zetu kwenye kipengele chingine, blank page. Blank page ni kama kuongeza chumba kipya kwenye nyumba yako. Sawa? Yaani kama unahitaji kuongeza peji mpya ambayo haijaandikwa chochote, unaweka kasa yako sehemu unayohitaji kuingiza hiyo blank page, unakwenda kwenye insert tab alafu unakwenda blank page. Ukibonyeza tu basi inaingia peji ambayo haijaandikwa chochote. Kwa hiyo kama unataka kuiandika utaiandika, kama unataka kuiacha hivyo hivyo basi utaiacha hivyo hivyo. Hebu nikuonyeshe vizuri hapa, bado utakuwa huioni vyema. Ngoja nikunje uone vizuri hapa. Tayari hapo. Kwa hiyo hii umeona, hii ndio sehemu ambayo tumeingiza blank page yetu. Kwa hiyo blank page itaonekana katika mfumo kama huo. Okay. Nahisi inatosha hapo, tuendelee mbele. Page break. Page break ni kama ukuta au pazia linalotenganisha vyumba tayari hapo. Yaani kivipi? Kwa mfano kama unahitaji kuingiza page break, kwa mfano neno hili nataka lishuke kwenye page ya chini, nafanyaje? Naweka kasa yangu hapo, alafu nakuja kwenye insert tab, alafu nakwenda kwenye page break. Nikigusa hapo kwenye page break au sijui page break, chuma kinafanya nini? Kinashuka chini kama unavyoona hapo. Hebu nikuonyeshe uzuri tayari hapo inaonekanaje? Tuende kwenye page break. Inaonekana kama hivi. Umeona hapa ndo pale kwenye sehemu ya page ya pili, hiyo ndo pale niliposhusha ile, nilipobonyeza ile page break. Kwa hiyo inaonekana iko katika mfumo kama huu. Kila kimoja nimekiweka katika maeneo yake. Baada ya hayo machache, nisiseme mengi sana.
Kwa kuunganisha cover page, blank page na page break, document yako inakuwa na mpangilio mzuri, inasomeka kwa urahisi na inaonekana ya kitaalam zaidi, kama nyumba yenye vyumba vizuri vilivyotenganishwa. Sasa basi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV. Karibu tena na kwaheri.